Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa leo ni siku bora kwangu na kwako pia, mwendelezo wa vipindi vyetu kutokea studio hizi za Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kama ilivyo ada na utaratibu, kualika wageni wa namna tofauti tofauti, mashehe, maustadhi, maustadhati, mahajati ambao wanakuja hapa, lengo ni kukufikishia wewe kile ambacho wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kukufikishia. Nami nikiwa kama mwanahabari kumkaribisha hapa kuongea naye mawili matatu, kukujuza kile ambacho kwa siku hii kipi ambacho amekuja nacho. Mara tu baada ya kuzungumza haya, studioni naye hapa amiri wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salim Al-Qushairi, nikiwa niko naye hapa katika mwendelezo wa vipindi vyetu umuhimu wa dua. Sheikh Rajab, karibu sana.
Asante bwana, shukrani.
Kipindi kilichopita tulizungumza mengi sana kuhusu dua.
Naam.
Na tukija hapa katika mwendelezo huu wa umuhimu wa dua, tunaona wanandoa mara nyingi aidha mwanaume anashindwa kufunga ndoa na mwanamke au mwanamke anashindwa kuolewa na mwanaume.
Naam.
Kipi ambacho kinakuwa kinakosekana? Labda tukianzia hapa, ni dua hazikufanyika ama ni nini? Labda tuingie hapa moja kwa moja, Sheikh, umuhimu wa dua.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'du. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni siku nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua.
Sallallahu alaihi wasallam, Wa dua.
Na leo kama alivyofungua ndugu yetu hapa, Leo ni sehemu ya 4.
Sehemu ya 4 leo. Naam.
Ambayo tunakwenda kuzungumzia habari itakayohusu at-ta'tilu ziwaj. Kuna sihiri ambayo inaitwa at-ta'til aziwaj. Sihiri hii ya kumzuilia mtu kuifikia ndoa, ima mwanamme kuto kuoa au mwanamke kuto kuolewa. Ni sihiri ambayo imewasibu watu wengi sana. Na kwa kuwa kipindi chetu ni ahamiyatu dua, umuhimu wa dua, basi insha Allahu taala tutakwenda kujifunza baadhi ya mambo ambayo yataweza kutupatia sisi mazingatio ya kutosha katika maisha, kwa sababu usije ukamwona binti amesoma vizuri, amepata kazi yake nzuri, lakini suala la kuolewa limekuwa ni gumu kwake, na ukaona labda ni kiburi au ni tabia mbaya. Baadhi ya watu ni kwa sababu ya maradhi ya sihru at-ta'tilu ziwaj, ile sihiri ya kuzuiliwa yule mtu kuto kuifikia ndoa. Lakini sababu tutakuja kuzieleza kwa mwanamke na kwa mwanamume. Bila ya kusahau kwamba ahamiyatu dua, umuhimu wa dua, ni kipindi ambacho kinaendelea kwako, kinakuja awamu kwa awamu kwa lengo la kuweza kukusaidia yale ambayo uliyasoma uweze kuyakumbuka na yale ambayo yatakuwa ni mageni kwako upate kusoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha kueleza habari ya uchawi katika Qur'an, na ameeleza katika namna bora ya kuweza kukabiliana na huo uchawi na kuweza kuushinda. Kaeleza kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa alayhi salatu wasalam alifanya da'wa kwa watu wake, na watu wake walimfanyia kila aina ya vituko. Miongoni mwa hao alikabiliana na wachawi. Kama utasoma katika tarikh, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam aliwahi kutolewa nyoka wa kutosha kabisa kwa ajili ya kumtia hofu ili kazi ya da'wa isiweze kuendelea. Na hapa utajifunza kwamba wanadawa wanapata misukosuko mingi sana ya kujaribiwa, ya kutihaniwa, ya kupigwa. Mwingine katika hutuba anashindwa kuzungumza, kashapanda katika mimbar, anajaribu kutafuta mukaddima haupati, anajaribu kutafuta as-salatu ala nabi hapati, aya alizotwalii wiki nzima kwa ajili ya hutuba hazipati kwa sababu amepigwa sihiri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa kile cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, baada ya uchawi ule ulipodhihiri wa nyoka wengi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam aitupe fimbo yake chini, na pale pale ile fimbo ikageuka joka kubwa sana na likaanza kumeza vijoka vyote vya washirikina. Na hapo ndipo ilipokuwa shughuli kwa wale washirikina kutambua kwamba kweli Musa ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi mtazamaji, ama katika kisa hiki na kwenda kuchukua aya maarufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza njia ambazo Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam alizitumia kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akaweza kufanikisha katika yale yaliyofanywa na washirikina. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Sadaqallahu alazim. Qala Musa ma ji'tum bihi sihr, Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam akasema, ma ji'tum bihi sihr, yale mliokuja nayo yote ni katika uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabatilisha vitendo vyenu vya kichawi. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi vitendo vya kuharibu. Haya ni katika maelekezo ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutia imani, anatutia moyo kwamba utakapokabiliana na uchawi, njia mbadala ni kutawakal kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha sayubtiluhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kubatilisha uchawi huo. As-sihru at-ta'tilu ziwaj, sihiri hii yenye kuweza kumfanya mtu akashindwa kuifikia ndoa ina namna nyingi sana. Ala sabili almithal, wapo watu ambao wamepata kuposwa, lakini zile posa zao wamezikataa katika namna mbalimbali.
Wapo watu ambao wamepata kuposwa, lakini
Wamepata kuposwa lakini wamezikataa zile posa zao.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni umuhimu wa dua kwetu sisi wanadamu, kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumwabudu huku dua ni muhimu sana kwetu sisi. Na hapa tuko na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, Sheikh Rajab Salim Al-Kushairi, ambaye niko naye hapa. Tunaenda sasa kwenye mada. Kuwa makini sasa hapa. Fuatilia kwa makini kisa hiki, kwa nini ndoa inashindwa kufikiwa malengo. Amiri, sasa hebu twende hapa sasa.
Naam, sasa utaona kwamba as-sihru ta'tilu ziwaj ni kwamba mtu anaweza kuposwa lakini ile posa ikawa haikutimiza malengo yake.
Naam. Hela zikutimia au
Hapana, yani zile pesa zinaweza zikatolewa na tarehe ya kuolewa mtu ikapangwa, ikisha yule muoaji ikafika wakati akaakhirisha kuoa kwake, akapotea, akazima na simu, mimi sitaki kuoa tena.
Naam. Mimi sitaki kuoa, mimi sitaki kuoa. Kwa nini? Sitaki kuoa.
Sababu yake ni kwamba as-sihru ta'tilu ziwaji, na hii inakwenda kwa mwanaume na inakwenda kwa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Na hivi unaweza ukajua kwamba huyu amesubiwa na sihru ta'tilu ziwaji kwa sababu kama ni posa haiwi moja, anaweza akaja wa kwanza ye mwenyewe tu akaleta sababu isiyokuwa ya msingi.
Naam.
Amina, huyu naona mfupi sana, akaja mrefu, huyu mrefu sana, akaja mweupe, huyu weupe wake mie asijapenda, mie mwenyewe mweupe naye mweupe, tapata watoto ambao, yani elimradi kwamba kila ambapo itakapokuwa imetokea posa haachi kuwa na sababu ya kuweza kujisikia dhiki ya kuingia ndani ya ndoa.
Tena hapa amiri, hapa kwenye weupe hapa.
Naam.
Mimi mweupe, mke mweupe, tutapata mtoto albino. Ndio tunafikia kukufuru hivi hapa.
Tapata albino hapa. Kwa hivyo wakati huo ambapo anatafakari kwamba huyu mimi simtaki kwa sababu moja, kwa sababu mbili, yataka wazazi wawe na ibra, wapate mazingatio kwamba mwanetu alipata msomi mwenzie akasema tutasumbuana kwa sababu kasoma sana, nataka mtu ambaye wakati na kati. Kapatikana mwenye pesa atanyanyasa, maanake ana pesa nyingi, mimi kwetu fakiri. Kapata mtu ambaye maisha yake ni ya chini, anasema kipato chake kidogo. Kwa hivyo lazima mzazi utafakari. Asihru ta'tilu ziwaj, inafika wakati mtu anachukia ndoa, anafika wakati yule anayetamani sana kuingia katika ndoa kinatokezea kitu ambacho kinamzuia kuto kuifikia ndoa. Na tena wakati mwingine sio kwa hiari, anaweza akaamka tu akampigia yule ambaye anayekusudia kufunga naye ndoa, akaanza kumsemesha maneno mabaya, na mwenzie akajisikia vibaya, akaona kwa nini yeye, wanawake wako wengi, akaachana na habari ya kuweza kumfuatilia mwanamke huyo. Asihru at-ta'tilu ziwaj, watu wengi mpaka muda huu tunaozungumza wameshindwa kufunga ndoa. Wanaume wameshindwa kufunga ndoa na wanawake wameshindwa kuolewa kwa sababu ya sihiri.
Kuolewa.
Si kwa sababu hawapendi waume, hawapendi kuishi katika maisha ya ndoa, hapana, wameshafanyiwa uchawi ambao, na ni uchawi ambao mara nyingi unatumika kwa njia za kijini. Ule uchawi sasa ndio unamfanya ile ndoa inamfunga, anasikia dhiki, anasikia tafarani, na mwingine anaweza akafikia ile ndoa akajikuta ile siku ya ndoa huzuni, hana furaha, mpaka machozi yanamtoka.
Na mwingine anasema labda kwa sababu kazoea nyumbani, kazoea wazazi. Hapana, huyu ana sihiri ta'tilu ziwaj, inamfanya asikie dhiki, na inawezekana siku ya kwanza akifika nyumbani kwake akatoroka kwa sababu hajisikii kuishi ndani ya ndoa. Huyu lazima afanyiwe visomo, na miongoni mwa visomo vyake ni zile ayatu almubtilatu sihri, aya maalum, aya makhsus za kubatilisha uchawi. Hizi aya zikisomwa zitamfaa huyu mtu ambaye ana sihiri aina ya at-ta'tilu ziwaj. Ndugu zangu mnaofuatilia kipindi hiki, ni kwamba watu wengi ambao kwamba hii leo tunaona katika maisha yao ya kawaida wanakosa furaha kwa sababu hawakuikabili ndoa na wanaitamani ndoa, lakini hawa walio katika hali hizi watajitambuaje? Ikiwa wewe ni mtazamaji unafuatilia, utajitambuaje? Kuna dalili zifuatazo. Kwanza kabisa, kutakuwa na ndoto zinakujilia, ndoto za kuhisi uko ndani ya maji, unakoga katika mto, unakoga katika bahari, ni mwanaume au ni mwanamke. Hizi ni katika dalili. Lakini kama hilo halitoshi, ndoto za kuota uko bijanibil bahari, pembezoni mwa bahari, ufukweni, ukiwa katika hali ya kistarehe, unastarehe, lakini uko na mtu ambaye aweza kukujilia katika umbo la mwanamke ikiwa ni mwanaume, au katika umbo la mwanaume ikiwa ni mwanamke, lakini pia anaweza akakujilia katika hali ya umbo la jinsia moja, lakini mazingira mtakayokuwepo hapo yanahusiana na mambo ya kimapenzi. Lakini kama hilo halitoshi, kuna dalili nyingine ni kwamba unaweza ukawa katika ndoto unapata ndoto za kuhisi unafanya tendo la ndoa. Baadhi ya wanawake wanahisi haswa wakiwa na wanaume, na wakati wanapoamka wanajikuta miili yao imewajibika kwenda kukoga josho la janaba. Lakini kama hilo halitoshi, wapo ambao wanaohisi wakiwa ndani ya usingizi wako ndani ya ndoa haswa, ile siku bibi harusi amepambwa na bwana harusi amepambwa, wako high table pale, na yeye anayeota ndio bwana harusi au ndio bi harusi, amevaa vizuri kama harusi katika siku hiyo, anashereheka, anafurahika, yuko ndani ya ndoto, anakuja kushtuka, ah, kumbe sio ndoa yangu, kumbe nilikuwa usingizini. Hali ya kuwa ana kikwazo kinachomzuia kuto kuolewa, ana kikwazo cha kutokuoa. Lakini baadhi ya watu wanaota haswa wameshajifungua watoto, na wengine wananyonyesha, na wengine wanakuwa katika hali mbalimbali za kimaisha ya wanaohusiana na maisha ya ndoa, lakini hizi zinawajilia katika hali ya ruya, katika usingizi, zinakuja katika hali ya ndoto, hali ya kuwa katika uhalisia hawaoni vitu vya namna hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'an Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman
Naam.
wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Sadaqallahu al-azim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, walifata yale ambayo yaliyoshuka ala mulki Suleiman, kwa Nabii Allah Suleiman, yaliyoshuka kwa mashaitani kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam. Wama kafara Suleiman, lakini Suleimani hakukufuru. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna an-nasa sihra, wao ndio walitoa ilmu ya kuwafundisha wanadamu ilmu ya uchawi. Sasa utaona kwamba ilmu hii ya uchawi mwalimu wake ni sheitani, na ndiyo maana wakati wao wanatoa ilmu hii waliweka sharti. Waliweka sharti gani? Walikuwa wakisema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Hawakumfundisha yote ilmu ya uchawi isipokuwa kwanza kabisa walitoa indhari, innama nahnu fitna, sisi tunaleta fitna tu, fala takfur, basi msikufuru. Lakini leo kuna watu wanakufuru. Kuna watu leo kwa kuchelea kuolewa tu anakufuru, kwa kuchelewa kuoa anajihisi kwamba dunia hii si lolote si chochote, ni bora mtu anafikia wakati anasema bora nijiue. Mume wa kwanza hakunioa, mume wa pili kanikimbia, mume wa tatu huyu kanifanyia kituko kadha, mie kila siku nimekuwa mie tu, wadogo zangu washaolewa, dada zangu washaolewa, mie na nini, na washaolewa na washazaa, wametulia katika ndoa zao.
Wametulia kwenye ndoa zao.
Haya ni miongoni mwa mambo ambayo mtu anasononeka, anaumia, na ndio maana ahamiyatu dua, kipindi cha umuhimu wa dua kinakupatia ilmu. Baada ya kukupatia ilmu, kinakupa zile ishara na dalili mbalimbali katika hali za maradhi, lakini pia kuwasiliana nasi katika kukushauri juu ya tiba iliyokuwa bora kwa maelekezo ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa ali wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni umuhimu wa dua, na leo tuko na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, Sheikh Rajab Salim Al-Qushairi. Sheikh, labda tukirudi nyuma kidogo hapa kwenye tendo hili ambalo kama vile uko umeingiliana na mkeo ama umeingiliana na mumeo, lakini mwisho wa siku kumbe nilikuwa naota tu.
Naam. Naam. Naam.
Na mara nyingi inapotokea ndoto hii, labda niseme hivyo, unakuta labda moyo unaenda mbio kidogo ama unavujwa na jasho.
Naam. Naam.
Na wewe kwa sababu ni mwalimu hapa na tunazungumza umuhimu wa dua, nini hapa kifanyike ushatokea katika hali hiyo?
Naam. Kwanza ukisoma katika vitabu imeelekeza kwamba unapoota ndoto yoyote, kuna zile ndoto tutakuja kueleza huko katika darasa zitakazofuata mbeleni.
Naam. Naam.
Kuna zile asihru ahlamul muzija, ndoto zenye kufadhaisha, zenye kutisha, ndoto mbaya zile. Ukishtuka pale lazima ule moyo unakuwa unakwenda mbio, jasho linakutoka, wasiwasi. Sasa habari yake kubwa
Amiri, hii tamu kidogo hii. Hii ya ndoa hii. Hii ya ndoa ushamka kwamba ulikuwa na mkeo ama ulikuwa na mumeo. Kumbe
umelala na mke, umelala na mume, uko kwenye tendo la ndoa, raha zote unazipata, alafu unakuja kushtuka, kumbe nilikuwa usingizini.
Make zote raha hizo hapo.
Kwanza unatakiwa umlani sheitani, useme a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam. Mina shaitani rajim.
Akisha baada ya hapo unatakiwa uteme ubazi wako wa kushoto kwa kupuliza, kwa kutema pu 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 mara tatu.
Ndio.
Baada ya hapo sasa unaweza kama itakuwa imekutokezea fadhaa ya mwili wako kuharibika na kujikuta mwili wako umetoa manii, ukakoge janaba.
Naam.
Pale sheria inasema lazima ukakoge janaba. Usije ukasema kwa sababu mie ni ndoto, basi ndoto tu, ingekuwa nimefanya kweli ningekoga janaba.
Usisubiri asubuhi.
La, hata hiyo ndoto nenda kakoge janaba. Nenda kakoge janaba. Baada ya pale uanze kufanya ibada zako vizuri. Na tunashauri ufuatilie dua. Ufuatilie dua kwa sababu hizi ndoto zinapokuandama pia zinaleta maradhi mengine. Kwa mfano, hii asihru atatilu ziwaji, sihiri ambayo inamfanya mtu kumzuilia ndoa, huwa inasababisha sihiri nyingine, inavuta sihiri nyingine inaitwa asihru alwaswasi ashaitania. Sihiri ya wasiwasi wa kishaitani inakuletea wasiwasi wa kishaitani. Tutakuja kuona huko mbele asihru alwaswasi shaitania inakuwaje, mtu anakuwa na hali gani. Lakini almuhimu, baada ya pale ukishachukua udhu wako ukae kitako, umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee vitu vya namna hiyo. Na ziko baadhi ya aya ambazo unaweza ukazisoma zikakusaidia. Yapo baadhi ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukayasoma pia yakakusaidia. Na ndio maana katika adhkari zetu hizi huwa mara nyingi, na inshallah katika darsa za mbele tutakuja hapa tutoe mfano wa zile adhkari ambazo tutakuja na vijana wetu wawili watatu ili tuzisome mubashara na we upate kujifunza ambaye uko mbali katika namna ya kutawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake Allah anataka kuombwa. Allahu ya Rahmanu, Allahu ya Rahimu, Allahu ya Rahmanu, Allahu ya Rahimu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Haya ni katika maneno ambayo anapenda kubembelezwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu yeye ana majina aliyokuwa mazuri, muombeni kwa majina hayo. Kwa hiyo ukiamka umefadhaika, kwanza mlani sheitani. Pili, puliza ubazi wako wa kushoto mara tatu. Na hii ni katika zile ndoto tunasema ahlamul muzija, zilizokuwa mbaya. Zikiwa ni nzuri, zenye ishara nzuri, mambo ya kheri, basi unatakiwa ugeuke ubazi wako wa kulia, alafu useme alhamdulillah, umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru nitawazidishia. Kwa hivyo akuzidishie kilichokuwa cha kheri, kile ambacho ulichokiona katika ndoto yako.
Tayib.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni Umuhimu wa Dua. Shekhe akimalizia hapa, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi tumuombe kwa kutumia majina hayo. Yangu matumaini ulikuwa nami toka mwanzo wa kipindi mpaka hapa tunapohitimisha sehemu ya 4 ya kipindi chetu Umuhimu wa Dua. Leo studioni nilikuwa na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania, Sheikh Rajab Salim Al Qushairiyu akiwa anamalizia hivi. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata haya na mengine. Yako mengi hapa ya kukufundisha. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia hapa Masjid Mtoro TV. Amiri, shukran.
Shukran habibi, ahsante. Shukran.
Niseme tu mwisho wa haya ndio mwanzo maandalizi ya kipindi kijacho. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, msimamizi Abedi Ramadhan Mbonda. Kutokea hapa studio za Mtoro TV, mimi ni Sheikh Mungia. Wabillahi taufiki.